Tunaelewana watu wa Mungu? Sio unakuwa mnyonge. Mnyonge jamani, mimi yani wananiroga. Ikifika saa 7 unasikiza vishindo. Wamefika. Wamefika. Ha! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafika saa 7 unasikia kwenye dari yako ti. Unashtuka kabisa. Hey, tayari wamekuja. Yaani hapo unaanza kukemea usingizi. Ukisinzia usingizi niache. Kesho unasinza unasinzia. Kumbe wewe ulikuwa unakatalia usingizi muda wake. Unaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa anakaa nyumba yake, palikuwa na matenki karibu kama hivi. Ilikuwa ikifika usiku anasikia vitu vinaogelea kwenye tenki. Chaka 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 chaka. Akasema, mtumishi, yani mimi nasikia mapepo yanaogelea kwenye matenki haya maji mimi sitatumia tena. Yaani akianza kuogelea nashindwa hata kulala. Nikamwambia wewe usiwe mnyonge. Yakianza kuogelea wewe lala zako. Wewe anakutinga nini? Kuoga yaoge yenyewe wewe upate shida. Lala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndo wale sinaga pressure na mchawi. Yaani mimi mchawi naweza nikampita hapa na nikaenda nikalala pale. Ila jiroge uje utafute kuniroga. Utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo. Amina.
Amina.
Wewe sio mnyonge. Bamiza, yani kwenye maombi yako usiache kupiga. Ukiomba utaomba rehema, utatafuta ukaribu na Mungu. Mwisho mwisho pale maombi yamekolea sasa. Unajua hapa kwanza niko mbele za Mungu, alafu nina kibali. Unaanza kuwamaliza. Unapiga kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Piga kweli kweli. Unang'ang'ana, oh, mimi hela zangu zina chuma ulete. Wewe chuma ulete, kuna siku maisha ya kupiga chuma ulete kwenye maombi yako. Ndio maana chuma ulete wanawaweza watu. Unajua watu waombeagi chuma ulete. Na hata ukimkuta mtu anasema navunja chuma ulete, wewe umeshawahi kuombea chuma ulete lini? Na hujui kama wanachuma.
Kwa hiyo unaombaje?
Ukichuma ulete. Sasa badala ya kuchuma kwangu apeleke, na chuma kwake na vileta.
Wengine wanaochoma ni umaskini tu walionao, hawana chochote.
Sasa akija kuchuma awe amechuma maisha yake. Kila anapochuma kwako anapunguza miaka yake. Kazi rahisi tu. Kila anayekuja kuchuma kwangu amepunguza roho yake. Anakuja kuchuma siku moja anatoka na kisukari. Akija kujaribu kuchuma mara ya pili anatoka ameteguka mguu. Akija kuchuma mara ya tatu anatoka vichomi. Mwisho anasema nyumba sio ya kupita. Kinachofuata anaanza kusema mchawi yule, anajifanya mlokole wapi?